Mr. Speaker, niliona ma MPs, niliona William Samoei Ruto akionya ma MPs ati ni corrupted, ati ni wezi. Nataka kukuambia ukitaka kushika mwizi unatumia mwizi. And this is the time yenye sasa Kenya inataka kuoshwa. Tunataka William Samoei Ruto, kwa sababu wewe unajua hao wezi, fukuza hao wezi waende nyumbani. By 2027 tunataka tunaingia kwa hiyo ofisi kama hiyo ofisi iko safi. Tunataka Gachagua akiingia hapo kila kitu iko sawa. Mawezi wote walisafukuzwa, walisapelekwa nyumbani na mwizi mkubwa pia ameshaenda nyumbani. Sasa hiyo kiti tunataka tukiingia hapo kwa hiyo president, tunataka government yenye haina corruption hata kidogo. Najua wewe unaweza jua hao watu wenye wako corrupted na hao watu wezi. Tunataka usukume hao watu waende nyumbani wote. Sukuma hao watu waende nyumbani wote. Tunataka tukiingia hapo na Gachagua tupate kama hiyo ofisi iko safi. By 2027 nipate kama umeshamaliza hii kazi ya kupeleka wezi nyumbani. By 20, tumekupea hadi 2027. Tunataka by 2027 ikifika tupate kama hiyo ofisi iko safi kama pamba. Na mmeshaenda nyumbani na hao wezi wote pia wameshaenda nyumbani. Aden Duale, unasema ati wewe ni msafi kama pamba. Ati sijui kama umepatikana na corruption utakula pork. My friend, utakula pork. Utakula pork. Ile hospitali sijui inaitwa Lednan sijui nini, ile ni hospitali yako na ni ghost hospital. Pesa ya SHA inakatwa ikienda hapo na hakuna mtu mwenye anatibiwa hapo. Hiyo ni ghost hospital. Unatuambia utakula pork. Uko ready kukula pork? My friend, utakula pork. This time round utakula pork. Kwa sababu you are very corrupted. Aden Duale, you are very corrupted. Utakula pork, my friend.